Mwanangu, nisamehe sana. Najua unapata shida sana, lakini endelea kuteseka kwa kipindi kifupi kinachofuata, lakini baadaye kila kitu kitakuwa sawa, na kila kitu kitakuwa sawa kama kitambaa hiki cheusi ambacho kimepoteza mwanga na kimekuwa giza. Na wewe nimekutoa katika mwanga wa dunia, nimekupeleka katika maisha ya giza, lakini kusudio kubwa mipango yangu itimie. Naomba Mungu anisamehe sana. Mwanangu, nisamehe sana.
Dada, hivi tutakaa na huu mwili ndani mpaka lini? Na kama ndugu tumeshakusanyika wote hapa, tupo tumeenea, kwa nini tusichukue jukumu la kwenda kumzika? Tumeshakaa na mwili mwezi mzima, hata jamii inatuchukulia tofauti, na hata serikali ikigundua hili swala itatuchukulia hatua. Mimi mpaka hapa nilipofikia umri huu sijawahi kuona maiti ikakaa mwezi mzima ndani.
Ni kweli, ila hili swala ni la kifamilia. Hatuwezi kujichukulia tu sheria mkononi tukazika. Ana familia yake na sisi ilikuwa hatujamuoa. Lazima tupate idhini kutoka kwenye familia yake. Hili jambo ndilo lifanyike. Ni mtoto wa watu.
Mimi naona ninyi hamtaki tu tukazike. Sasa niacheni mimi nikazike.
Subiri, subiri kwanza. Hasira hasara mwanangu. Ni kweli uko sahihi, lakini huyu ana familia yake.
Msinizuie. Niacheni. Maana kila siku tunaongea tu. Tunaongea tu. Itazikwa. Itazikwa lini? Mimi nakwenda kuzika.
Jambo hili limekaa vibaya. Rudisha maiti ndani.
Acha kazi. Hayo ndio maamuzi ya kiume nilikuwa nayataka. Umeamua kuonyesha wanaume wako. Hongera. Nilikwisha kwambia mimi kama maji sikimbiliki. Ukinikosa baharini utanikuta mtoni, ukinikosa mtoni utanikuta kisimani, na ukinikosa kote basi utanikuta hospitali kwenye dripu. Nenda kazike, nenda kazike, nenda kazike.
Nachoka mimi, ndoa na maiti kwangu zito, ndoa na maiti hapana kweli, nalia, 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 nalia.
Unapokutana na wazee ni wajibu wako kusimama na kuwasalimia, sio kupitana kama hivi ulivyopita, sio vyema.
Sawa, naomba unisamehe mzee Galula. Shikamoo.
Marahaba, nishakusamehe. Najua unajua kila kitu kuhusu maiti ya binti yangu, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana unatangazia umma wote na kuwataka kwamba wakae kimya. Sasa na wewe nakupa onyo, unatakiwa ufunge mdomo wako ukae kimya. Alafu chunga sana ulimi wako, usije ukawa ndio sababu ya kifo chako.
Sawa.
Sasa nenda kinyume.
Pole shoga yangu kwa matatizo.
Asante, tumeshapoa, ila afadhali nimekuona. Nilikuwa na jambo naomba unisaidie.
Jambo gani tena?
Nilikuwa naomba nije nikae kwako,
Kwangu?
kwa sababu familia yetu kwa sasa hivi, yaani mambo ni magumu, mambo yamezidi kuwa mazito. Bora kipindi kile alichokuwepo mjomba wao Lasi, lakini sasa hivi yupo mjomba wao mkubwa anaitwa Galula. Yaani mambo yamezidi kuwa tafrani, yaani hadi nashindwa nifanyeje, hadi nashindwa kukaa pale nyumbani, maana muda wote mzee anakuja nyumbani.
Sasa nimekuelewa, ila pale mimi naishi na udu wangu na siwezi kukuchukua nikakuweka pale bila kuongea naye. Subiri nikaongee naye, lakini huyo mzee Galula anajulikana hapa, yenyewe aliondoka kwa sababu ya mauaji, na sasa hivi karudi kwenye jambo hili. Jambo lenyewe ndo kwanza moto, ila subiri shoga yangu, nitalifikiria, lakini jambo lenyewe sijui kama nitaliweza, ila subiri niwahi zangu hapa kwenye vijora.
Naomba msaada wako, wewe ndo ninayekutegemea.
Sawa, baadaye basi.
Naliona chozi, naliona chozi mimi.
Mjomba, kitu ambacho kilichotuleta huku sisi ni kimoja tu ambacho ni msiba, lakini tangu tumefika huku sioni harakati zozote zile, sioni ratiba yoyote ile, zaidi tu sintofahamu ambayo sijui imetokea wapi. Mjomba, wewe ni kiongozi, wewe ndio unapaswa usimamie hili jambo liweze kwenda. Embu waonee huruma wale watu kule, tumstiri ndugu yetu. Mjomba,
Mimi sijakwamisha mjomba, wao ndo wanalikwamisha swala hili na kulifanya liwe gumu. Wao ndo wanakwamisha zoezi la swala hili na kulifanya swala linakuwa endelevu. Saizi lingekuwa lishakwisha. Kitu sichokifahamu mjomba, hapa inatakiwa walete mahari tu ya binti, walipe na ng'ombe wangu wakazike. Mimi nakwamisha nini hapa? Sasa anaweka ugumu ni mimi au anaweka ugumu ni wao? Alafu mjomba, Mimi najua kabisa kwamba niko na wewe, kila hatua inayoendelea tuko pamoja, kila hatua inayoendelea mimi na wewe tuko pamoja. Kumbe sifuri ni nini? Ina maana mpaka sasa hivi hujafahamu tu kinachoendelea, mpaka sasa hivi hujafahamu lengo langu ni nini. Sasa nini kinachokusumbua kichwa mpaka kuweka chini na kuniuliza maswali ya ajabu?
Mimi ninachohitaji kutoka kwako ni huruma. Fungua nafsi yako. Wale watu kule wanahangaika, wanateseka, hawalali usiku kucha.
Una unachohitaji chochote kutoka kwangu? Kwa sababu toka tulipofika milolongo ya msiba unajua kila kitu. Sikiliza mjomba, ili neno kiburi si maungwana, alitokusaidia chochote maishani zaidi ya kujibia tu mtihani shuleni. Naomba kaa mbali na swala hili, niachie ngoma nitaicheza mwenyewe.
Baba, anachokiongea kaka yuko sahihi. Ile ni damu yetu, hatukupaswa kuifanyia vile. Ilitakiwa tumzike.
Kelele tena, usiongee chochote. Nadhani tuliandamana kutoka nyumbani mpaka kuja hapa kwa sababu ya kushughulikia mazishi tu, lakini kiongozi waye ni mimi na nitasimama kwa ni mimi, sikuwashirikisha. Kaeni mbali na hili,
Kila jua linapotoka na linapozama, mambo yanazidi tu kuwa mengi. Ni vurugu humu ndani, hatuelewani, tafalani. Tutampumzisha lini yule?
sitaki uongeze neno. Haya masuala ya kuzika au kutokuzika wachieni upande wa pili, wao ndio wana maamuzi ya kuzika au kutokuzika, kisha wajibu shtaka la pili, kwa nini wamemuua ndugu yangu
Hapana baba, tuwaonee huruma basi hata wale wanaokaa na maiti ndani.
ndani.
Baba, lakini baba.
Sitaki kusikia, usiongeze neno. Unapokaa na mimi kuongea na mimi, chunguza mazungumzo yako kabla ya kuja kukaa na mimi. Siku nyingine nitakuwasha mikofi.
Oh, babu muda wote hatufiki vipi babu, muda wote yani unanipeleka peleka wewe tu angalia mpaka dakika hii usiku, yani sioni chochote.
Bonge, umekuwa unaongea sana mpaka unasahau hata malengo yenyewe. Tushafika ndo hapa.
Kumbe tumefika muda mwafaka. Sasa hizi. Asante.
Mke wangu, hivi ni kweli wewe kunifanya mimi ni toyoyo? Eh? Kuna wakati unaomba ruksa, nitapokuja mimi kukuzuia, utaniona mimi ni mbaya. Eh? Ni wiki ya tatu inaenda ya nne. Umesema unakwenda msibani. Mke wangu, ni msiba wa aina gani? Hmm? Mbona nyinyi wanawake hamna huruma?
Hapana mume wangu,
Ila
hata sasa bado hatujazika. Huu msiba una mgogoro mume wangu.
Sikia brother. Wewe lazima mwanamke akuone toyoyo kwa sababu hakuna ujiongeze wala nini. Yaani wewe unakaa mwaka mwezi eti leo hii ndio unakuja unaanza kuropoka ropoka. Unaropoka nini? Eh? Wewe vipi? Alafu na wewe. Wewe unajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Unashindwa kujua bwana. Bwana hapa ni mume wangu, mimi nimpigie simu kuna moja mbili tatu. Unashindwa. Eh? Unakaa tu, shida nini? Ah, niambie shida nini?
Mwanangu alikuwa anaishi na mwanamke bila kumuoa. Sasa amefariki, ndugu zake na huyu na marehemu hawataki kuzika mpaka halipe mahari na ndoa ifungwe.
Raha ya maiti, yani raha ya maiti kazi yake nini? Sasa wewe umekaa mwezi hapa na mke wa mtu. Eh? Huyu anakaa na nani? Afu na wewe usiwe kama boga. Sawa? Yaani unanitoa toa tu huko, unanichukua chukua tu huko, unakuja kunileta huku, mimi nikajua ninamfuata ni mtu wa maana. Yaani kumbe namfuata maiti, yaani nakuja kusuluhisha mambo ya maiti. Maiti kazi yake ni siku ziku.
sikiliza nikwambie Bonge, njia nzima umekuwa ukiongea mimi nimenyamaza. Oa mama mtu, mimi nachokuomba nyanyuka tuondoke. Mimi sitaki tena kusikia maneno yoyote. Nyanyuka tuondoke.
Mimi nataka kujua. Kwa hiyo mzee mnapajua mpajui?
Ndio tunapajua,
Tunapafahamu.
Oh, mimi ninapouliza nijibiwe.
tunapajua ndio.
Mnapajua. Aya, mguu mmoja, mguu pili, nyanyuka hapo tuondoke. Chapo.
Machozi yamenizidi, kweli nakwambia,